Sawa, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kabla ya yote, kwanza hacha tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa neema na utukufu, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa uzima wa milele. Tunashukuru kwa sababu umetupa nafasi tena ya kulisikia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu mwenyewe awe ndiye spika katika ile ambayo tunakwenda kulihubiri. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba kuamini. Amen. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote tusome kwanza kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 7:7. Kitabu cha Mathayo 7:7. Tusikie nasemaje, ili ni andiko ambalo linapendwa na watu wote. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Neno letu la leo ambalo tutakwenda kulizungumzia ni kuomba, aiza maombi. Maombi ni kitu ambacho kila Mkristo lazima anajihusisha katika kuomba. Na hata na mimi kabla ya kuanza kufundisha nilianza kwanza na maombi. Yaani maombi ni jambo ambalo kila Mkristo ni lazima anahusika katika maombi. Na maneno haya ambayo Yesu aliyazungumza, alikuwa akiyazungumza akiwa mlimani na wanafunzi wake. Akawaambia, ombeni lolote nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtapata. Akazungumza hayo kabisa. Na akasema ya kwamba ukishuka chini kule kabisa, ninyi walio waovu mnawapa watoto wenu yaliyo vema, yani yale watoto wenu wanaowaomba mnawapa yale yale. Je, itakuweje kwa yeye ambaye ni Baba wa mbinguni? Yeye si bora zaidi? Aliyazungumza maneno hayo Yesu akiwa mlimani. Na uhakika wa Yesu kuyazungumza maneno haya ya kwamba tuombe lolote nasi tutapewa, ya kwamba yeye ni bora, lolote ambalo tunalomuomba lazima tutalipewa. Kwanza, kigezo kilikuwa ni kipi ambacho kinaweza kikasababisha kabisa Yesu azungumze hayo maneno ambayo yana uhakika kiasi hicho ya kwamba lolote ambalo mnaweza mkaliomba mtalipewa? Nini iliyosababisha kabisa Yesu aweke imani hilo ndani ya watu na watu wote kuliamini kama vile Wakristo ya kwamba lolote ambalo tunaweza tukamwomba Mungu tuweze tukalipewa? Nini iliyokuwa sababu? Kwanza aliweke msingi huo ya kwamba tuamini lolote ambalo tunaweza tukamwomba Mungu tuweze tukalipewa. Tunaweza tukaangalia katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 9. Luka 11 mstari wa 9. Tusikie unasemaje. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 9. Tusikie inavyosema. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. 10. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. 11. Maana ni yupi kwenu aliyehona naye abishaye atafunguliwa? Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanao akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki badala ya samaki atampa joka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri, je, Baba yenu mbinguni atazidi sana kuwapa, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Mstari lengwa hapa ambao tunaoona ni mstari wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Yaani inataka kumaanisha nini? Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Na ikiwa ametupa Roho Mtakatifu, na ikiwa tunaye Roho Mtakatifu ambaye ndiye muumba wa kila kitu, huyo ndiye atasababisha yale ambayo tunayoyaomba yapate kuwa hai. Yaani sababu ya Yesu kuzungumza hivi ni kwa sababu sisi tunakwenda kumpokea Roho Mtakatifu. Na wakati tumempokea Roho Mtakatifu, ambaye Roho huyo ndiye anayesababisha kila jambo ambalo tunaloliomba kutokea. Hivyo basi, ikiwa tunaye Roho Mtakatifu, Kila ambacho tutalipenda kwa Baba tutalipata, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu atayasababisha mambo yote tunayoyaomba kuwa aidha kuonekana katika macho haya ambayo tunao nayo. Yaani hivyo basi, lolote ambalo tunaloomba Mwenyezi Mungu ni lazima tulipokee. Nilisema kwanza tunaomba kwa sababu jambo la kwanza inatuepusha kutoingia katika majaribu. Maombi inatuepusha kabisa. Unapokuwa mwombaji inakusababisha kutokuingia katika majaribu, maombi. Hivyo basi katika kuomba kwako inayokusababisha kabisa yale unayoyaomba yaonekane, yakionekana katika uhalisia wa macho haya tulio nayo, ni kwa sababu unaye Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu anayafanya yale unayoyaomba kwa Mwenyezi Mungu kuyafanya afanyeje, yapate kuonekana. Yaani unapokuwa umetamka katika maombi, yeye Roho Mtakatifu anayaleta katika uhalisia, yanaonekana, yaani yanafanyika. Haijalishi unayaona yale ambao unayaomba ya kwamba yameshajibiwa pale unapoomba, lakini katika ulimwengu wa kiroho tayari yamejibiwa na ndio yanaonekana sasa katika uhalisia wa macho haya ya binadamu yakifanya kazi au ukiyaona katika maisha yako. Hivyo basi pale unapoomba, Roho Mtakatifu analeta yale maombi kufanyeje? Kuonekana waziwazi, yale uliyoyaomba kuonekana waziwazi. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayaumba yale mambo yapate kuonekana. Na ndio maana Yesu akasema ombeni lolote, kwa sababu lolote mtakalolisema Roho Mtakatifu anao uwezo wa kulileta kwenu au kulifanya lipate kuonekana. Sasa Mkristo kama Mkristo haupaswi kuegemea tu katika maombi peke yake. Kuomba omba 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 omba. Mkristo kama Mkristo unapaswa uegemee kwanza katika neno, uelewe. Na ndio maana hesabu ikasema kwamba watu wangu wanakosa kwa kukosa wanakufa kwa kukosa nini? Maarifa. Yaani kuangamia kwa watu kunatokana na kukosa maarifa. Pale unapokuwa tu muombaji kila siku ni vifungo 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 vifungo, usipokuwa na maarifa ya neno la Mungu inakusababisha hata kuomba hata mambo ambayo haupaswi kuyaomba, unaikaa kuyaomba kwa sababu hauna maarifa. Unapokuwa muombaji, kwanza uwe na maarifa ya neno la Mungu, ndio itasababisha kile unachokiomba kifanyeje, kiwe vizuri zaidi. Maarifa kwanza yamejaa ndani ya kichwa, yaani uwe msomaji wa neno la Mungu. Unapokuwa msomaji wa neno la Mungu na kuomba, kuvichanga vyote vile kwa pamoja, inakusababisha sana majibu ya maombi yako kuwepo. Mwombaji kama mwombaji, uwe mtu unayelisoma neno sana. Wanajuhudi sana, lakini si katika maarifa. Biblia inazungumza hivyo. Unapokuwa na juhudi tu katika kuomba, lakini hauna juhudi katika maarifa, unaboronga, kwa sababu utaenda kwenye maombi unamwomba Mungu akupe mme, na wakati wewe unakataa wanaume wote wanaokutongoza. Sasa huyo mume utampata, atashuka mbinguni tu. Unakaa unamwomba Mungu akupe mtoto na wakati hauna mme. Kwa sababu ya nini? Ya kukosa maarifa. Maarifa ni muhimu sana, ili ujue nini napaswa nimwombe Mungu na nini akiko katika kuomba kinapaswa nikitumike. Unamwomba Mungu akupe fedha na kazi zote ambazo zinakuja za ajira unazikataa. Unapenda nini? Zishuke mbinguni uje kupewa tu. Miujiza kama miujiza yanatokana kwanza wewe mwenyewe, kwanza uwe katika action. Tafuta kazi, fanya kazi, mwambie Mungu ibariki kazi yangu, na Mungu ukufanyia miujiza mingine kwa sababu mwenyewe kwanza umejihusisha kwenye yale mambo. Hautabaki unajifungia katika kichumba tu unaomba unaomba huku hautafuti. Na ya yote yanatokana nini? Kukosa maarifa. Unapokuwa unakosa maarifa ndio inasababisha mtu kuishi kwa namna hiyo, maana hauna maarifa ndani yako. Maarifa ni muhimu. Maarifa ndio inakujenga na kukuonesha njia. Sasa hiyo ndio ya kwanza unapaswa kuitekeleza kama vile Mkristo. Sasa kuna mtu unaweza kuwa katika maisha yako unajiuliza, mbona nimeomba mara nyingi sana lakini sijibiwi? Shida ni nini?
Kuna mambo ambayo yametajwa katika Biblia. Kwanza la kwanza ni imani lako, kuamini kile ambacho umekiombea wewe ya kwamba hivi kabisa kimefanyeje, kimekuwa. Kuamini hivyo ni lazima hayo yatafanyeje, yatakuwa. Imani lako kwanza ndio ambayo yaweze kakasababisha maombi unayoyaomba akafanyeje, yakapata majibu. Imani. Nilikwambia usikalie katika kuomba kuomba, ukae kwenye neno, neno na kuomba, neno na kuomba. Usio tu mwombaji pasipo neno, uwe mwombaji ambao unafundwa na neno la Mungu, ndio mwombaji aliye mzuri. Maana ukikosa hekima, maarifa itakusababisha kutokujua unachokiomba ni kitu gani. Uwe mwombaji unaojawa na maarifa ya neno la Mungu. Nikasema jambo la kwanza ni imani lako, unaamini nini? Unapokuwa unaamini ya kwamba hivi nilivyomwomba Mungu yamekuwa, yamekuwa, sio yatakuwa, yamekuwa. Kuna tofauti yatakuwa na yamekuwa. Yaani umeamini hivi ambayo nimemwambia Mungu hivi hivi kweli kweli yamekuwa. Hapo umeliunda imani lililo bora, inakusababisha maombi uliyoyaomba kufanyeje, yamejibiwa. Lakini ukiwa unaomba na una wasiwasi ya kwamba yawezekana Mungu anaweza akajibu na aweze akajibu, na hivyo ulivyoamini na ndivyo utabakia. Na nilikuambia kwamba inachokusababisha kwamba male maombi yafanyeje, yapate majibu ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana unapaswa ende na imani ya kwamba hivi ninao kwenda kumwomba Mungu yanawezekana. Na ndio maana Mungu akasema kwamba kwenye maandiko yanawezekana hata pasipo kuomba tu, ukifikiri tu mambo yanatokea hata usiyoyaomba, kwa sababu ya Roho Mtakatifu, ya lile imani ambalo nalo ndani mwako. Na yote yanatokana kumwamini Yesu ya kwamba ni mtimizaji wa mambo yote. Kwa hiyo imani lako kwanza. Ukiwa hauamini kila ambacho unachokiomba, chaweza kikasababisha maombi yako kuto kusikika, aidha kuto kujibiwa. Imani kwanza liwe limekaa vizuri. Unaamini nini? Je, unaamini hayo maombi yako yamejibiwa? Unaamini Mungu anajibu? Unapokosa kumwamini anajibu, aidha maombi yako yamejibiwa, na utabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo cha muhimu kwanza uamini yale maombi uliofanyeje, ulioyaomba anafanyeje, yanajibiwa. Imani kwanza. Unapokosa imani itasababisha unaomba muda mrefu na maombi hayapati majibu. Na unaona mwenzako ambaye amekuja anaomba maneno tu machache. Maombi sio mpaka yawe mlolongo maneno mengi, hapana. Anaomba tu machache na anafanyaje, anajibiwa kwa sababu imani lake limefundwa vizuri. Na ililofunda imani nini? Ni neno la Mungu lililo ndani mwake. Jambo la pili ambalo linaweza kusababisha kwamba unaomba mara nyingi lakini unaona maombi hayaendeki ni mke uliye naye. Mke. Tunaweza angalia Petro wa kwanza 3:7. Tusikie Biblia inayosema Petro wa kwanza 3 na mstari wa 7. Tusikie Biblia inasemaje. Petro wa kwanza 3 mstari wa 7 inasemaje? Kadhalika ninyi wana waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, maana wao pia ni warithi na neema ya uzima, ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Mke kama mke anaweza akasababisha maombi unayoyaomba yasipate nafasi. Kwa nini? Kwa sababu unapokwenda kwenye maombi na huku aumpe mke wako heshima, kumpa heshima mke wako ni nini? Waweza ukawa mme lakini haukai na mke, una wengine wanawake huko nje, una haumheshimu mke wako katika nyumba, yani unamdharaulisha. Unaenda kwenye maombi umemwacha iko kwenye hasira, yani wewe haujali kutengeneza na mke wako, huku unaendelea tu kuomba. Haiendi hivyo. Lazima umweke mke wako katika hali iliyo sahihi, itakusababisha maombi yako kuwa na urahisi kufanyeje, kupata kujibiwa. Kwa sababu katika Biblia haitambue mke kama mke, inamtambua mke. Wewe na mme mmekuwa kitu kimoja, au watambue kuwa vitu viwili. Na unapokwenda kwenye maombi unaenda katika roho, Mambo ya rohoni. Na ikiwa ni mambo ya rohoni, mule unamokwenda mule wanamtambua ule kama na wewe ni mtu mmoja. Sasa ni kama vile wewe mwenyewe unaenda umesirika mbele za Mungu. Unapomwacha mke katika hasira ni kama vile umeenda mwenyewe umekasirika mbele za Mungu. Sasa unapokwenda hivyo na kule unapokwenda kuomba, wao wanamtambua ule kama ni wewe mtu mmoja, ina maana unaenda kuweka kelele mbele za Mungu. Na ndio maana nakuambia kwamba hakikisha unampa heshima huyo na kufa, ili maombi yako yafanyeje, yapate kujibiwa. Yamkini unaenda kwenye maombi kila wakati, huku unakoroga, alafu unaenda kuomba, hayo utapiga kelele na utaona haupati majibu. Tengeneza kwanza nyumbani mwako, alafu ndo uende. Utayaona maombi yanakuwa na urahisi sana kujibiwa pale anapokuwa na amani ndani ya nyumba yeye. Mke. Jambo la pili ni mambo unayoyatenda kinyume na Mungu. Tuangalie kwenye Isaya 59 mstari wa pili. Mambo unayoyatenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Tuangalie Isaya, kitabu cha Isaya 59 mstari wa pili, tusikie inasemaje. Isaya 59 mstari wa pili inasema hivi: lakini maovu yenu yamewafakarisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiwaone, hata hataki kusikia, hataki kusikia. Yaani mnapokuwa waovu, Mungu hapendi kusikiliza hata kile mnachokiomba, hapendi kabisa. Unapokuwa unafanya mambo kinyume ambayo Mungu hayapendi, hata uombe, Mungu hawezi sikiliza maombi yako, kwa sababu wewe unayatenda mambo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, hakikisha unaenda na utaratibu ulio sahihi. Mambo unayoyafanya yaendane na Mwenyezi Mungu, yamfurahishe, ndio pale yeye naye atajihisi vizuri kuyajibu maombi yako. Usiende huku unamwomba yeye Mungu, alafu huku nyuma una miungu yengine ambayo unategemea kinyume na yeye. Hapo utakuwa umekoroga, kwa sababu Mungu anapenda yeye mwenyewe tu atende, apendi pafanyike Mungu mwingine atende. Mfano, yani ni kama vile wewe unakuja kumwomba Mungu, Mungu nisaidie magonjwa haya yaondoke, alafu huku una wafumu wengine wanatumia ufumu kwa ajili ya yale magonjwa yafanyeje yaondoke. Je, Mungu atakusaidia kwa njia hiyo? Hawezi. Na anakuambia usiabudu miungu mingine ila yeye mwenyewe. Apeni mwingine aabudiwe. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Ina maana hapana mwingine zaidi yake. Sasa wewe unapomleta mwingine kama vile mfumu, yani umeonesha Mungu ameshindwa, sasa kuna mwingine amsaidie Mungu. Kizingizio ndio kinakuja kwamba yote haya Mungu ameyabariki. Hapana, haiko hivyo. Mfumo anatumia majini na mapepo, miungu mingine anaitumia. Sasa hivyo unapokwenda huko, Mungu hahusiki katika hayo mambo, hawezi akahusika, kwa sababu unafanya nini? Uovu, na yale maombi yanaleta kelele mbele zake. Kwa hiyo unapoomba, cha kwanza iweke imani yako sawa. Pili, mke uliye naye mnyumba awe umemweka katika furaha, yuko sawa ikiwa umeoa, na ikiwa hujaoa hakikisha unatengeneza na wazazi mko sawa na watu wengine wako sawa, na hapo itafanya maombi yako yanakuwa na urahisi. Jambo la tatu, hakikisha hauchangi Mungu na kitu kingine chochote. Na kabla ya yote uwe mwombaji ambaye umefundwa na maarifa, yani neno la Mungu liwe wingi ndani mwako, kwa sababu neno la Mungu ndio zinakupa instruction ya maombi vizuri. Lakini unapokuwa mwombaji usiyekuwa na neno, wewe sio mwombaji, unaleta fujo, kwa sababu utayaomba mambo ambayo tayari yameshajibiwa na utaenda kuomba au juu unaomba nini. Kwa hiyo cha kwanza, neno la Mungu lijae kwanza ndani mwako, uwe na maarifa, kwa sababu kwa kukosa maarifa ndio itakusababisha kuwa na mkwamo. Unapokuwa umejaa maarifa, unalisoma neno na kuomba, Mungu ukujibia kwa uharaka sana. Maana usipokuwa na maarifa utaleta fujo. Kwa hiyo katika maisha yako kama vile Mkristo, hakikisha unalisoma neno la Mungu upate maarifa Na kuomba itakusababisha kujibiwa maombi yako. Usiwe mwombaji usiokuwa na maarifa, na uwe na imani kwa yale unayoyaomba, yakiwa Kristo ana uwezo wa kutenda yote, anatenda pale unapoomba. Hata usipoona kwenye macho, uwe na uhakika kwamba hivi imetendeka wakati nimewakilisha kwa Baba. Basi kama Mkristo, hakikisha kwenye maisha yako mkubali Yesu ameyatenda yote, na kwa kumkubali ni kumkubali Roho aliyomo ndani mwako, anaweza akaomba lolote unalolitoa katika kinywa. Nina uhakika umenisikiliza na utanielewa na unakwenda kuyafanyia kazi kuanzia leo kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, na Mungu atubariki sote. Amina.